Majina naitwa Ostakia Piusi wa Kuganda. Nimekuwa mwenyeji miaka 12 toka nimehamia hapa. Toka nimefika hapa nimekuta changamoto kubwa sana ya maji. Tumeteseka kutoa maji mbali mpaka kufika kuyapata. Na hasa wakina mama, ukijitahidi sana kuchota maji ni ndoo tatu. Yaani uko hoi, huwezi kufanya majukumu yako mengine. Lakini kwa mradi huu tulivyoupata tumefurahi sana. Najua sasa hata uchumi utakaa vizuri. Ule muda mwingi tuliokuwa tunaupoteza kutafuta maji, sasa tutafanya shughuli zetu akina mama za maendeleo. Wametutua ndoo kichwani. Hatuwapiki waume zetu kwa wakati, watoto wenyewe hatuwapi matunzo kwa wakati. Tunawaza maji tu. Kwa kweli kwa mradi huu tunawapongeza sana.
Kwa jina naitwa Rebeka Mwandama, ni mkazi wa kata ya Upendo, kijiji cha Upendo. Tumefika katika kijiji hiki mwaka 95, kulikuwa hakuna maji. Tulikuwa na changamoto sana ya maji. Maji ambayo tulikuwa tunatumia kunywa, utafikiri mifugo imetoka kuoga humo. Wakina mama tulikuwa tunahangaika, tunaenda mbali kutafuta hayo maji, lakini tunapita kwenye mapoli manene, mapoli mazito. Wamama tunafanyiwa vitendo vya ukatili. Nyumbani ndoa inakuwa ni shida kwa sababu baba ilifika mahali hawezi kukuamini kwamba kweli ulikuwa mtoni. Mwisho ni shukuru sana hii kampuni ya Mkwawa. Nashukuru sana hii kampuni kwa kumtua mama ndoo kichwani, mwanamama wa Upendo. Kama mnavyoona kwa umati huu hapa, wakina mama wengi wamefurahi.
Naitwa Samuel James Liamos, mkazi wa kijiji cha Upendo, lakini pia ni mwanakitongoji hiki kilichopo mradi. Nafikiri ilikuwa ni changamoto kubwa huko nyuma. Mimi nimehamia hapa mwaka 2000. Tumekumbana na changamoto hizi kwa muda mrefu sana. Ndoa zetu zilikuwa zinasumbua sana. Yaani wanaenda kuchota maji mbali. Wengine walikuwa wanapitia humo wanasingizia kwamba niko kuchota maji, kumbe hawako kuchota maji. Lakini nashukuru sana kampuni ya Mkwawa imetuthamini na imetujali. Mimi niwapongeze sana na Mungu awabariki sana, muendelee hivyo. Lakini na kisima tutakithamini na tutakijali sana kwa sababu ndio tunakitegemea sisi.
Jina naitwa Irene Damien, ni mratibu mahusiano wa kampuni ya Mkwawa Leaf Tobacco. Sisi kama kampuni ya Mkwawa tunarudisha kwa jamii na vipaumbele vyetu ni vitatu ambavyo ni elimu, maji na afya. Tuna mradi ambao tumeanzisha wa kuchimba visima katika vijiji vyote ambavyo tunafanya nao biashara ya mauzo ya tumbako. Na sasa tumeanza wilayani Chunya ambapo tumeshachimba visima vinne mpaka sasa, na leo hii tuko hapa katika kijiji cha Upendo. Tumeona wananchi wengi hasa wanawake pamoja na watoto wanatembea umbali wa kilomita zaidi ya 4 wakitafuta maji. Badala ya kufanya shughuli nyingi za kiuchumi wanaishia katika kutafuta maji. Sisi tukasema wacha tumtue ndoo mwanamke pamoja na jamii nzima kwa kuwaletea mradi huu wa kisima. Mpaka sasa hivi tumeshafanya tafiti za sehemu maji ambapo yatapatikana katika vijiji 13 na tumeshachimba vijiji vinne na hiki hapa ni cha 5. Sisi kama Mkwawa tunapenda jamii, tunapenda wakulima, tunawapenda wananchi.